Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wa idha nadaytum ila as-salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Qul hal unabbi'ukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba 'alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Tuko kwenye sura ya 5, Suratul Maida, na leo tunaondokea kwenye aya nambari 57, aya isemayo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Ni msisitizo tu wa aya tulizoondoka nazo huko nyuma. Waumini hawatakiwi kukopa kwenye dini yao, dini yao imekamilika. Kwa hiyo haifai waumini kuongozwa na wasiokuwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba, msiwafanye wale ambao dini yenu wanaichukulia ni mchezo na pumbao, hawaichukulii dini yenu seriously kama mnavyoichukulia wenyewe. Watu hawa msiwafanye min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffar, katika wale waliopewa kitabu kabla yenu na wale makafiri kabisa wasiokuwa na kitabu wala hawaamini imani yoyote. Akishakuwa kafiri hakubaliani na imani ya Uislamu, Muislamu hutakiwi kumpa wala, kumpa nafasi ya kukutawala, kukupa maelekezo, kukushauri kwenye mambo ya muamala, miashara, akhlaqi, kwa sababu kwenye Uislamu hivyo vitu vyote vina kanuni zake na maelekezo. Atakapokuongoza huyu hakuongozi kwa mujibu wa Uislamu wako. Lengo lililokusudiwa kwa yale uloelekezwa kwenye dini halitofikiwa akikuongoza huyu. Sasa usimfanye kipenzi kwamba ukasema anatosha huyu kuwa kiongozi wangu, nitasikiliza ushauri wake na thamini muongozo wake.
wakati muumini mwenzako yupo. Allah ndo anachokikataza hicho. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na kama nyinyi ni waumini kweli, mcheni Allah, msifanye suala hilo. Wa idha nadaitum ila salati, jingine ni kwamba nyinyi mnapolinganiwa kwenda kwenye sala, mkiitwa kwenye sala, ittakhadhuha huzwan wa laiba, huzwan wa laiba. Kama hawa ndo viongozi wenu, wito wa kuitwa kwenu kwenye swala wao wanauchukulia ni upuuzi na mchezo. Hawalichukulii lile jambo seriously kwamba hawa wanaitwa kwenda kutekeleza ibada kwa ajili ya Mola wao. Hawajui kwamba huu ni wajibu kwao, wasipotekeleza wajibu wana dhambi. Hivi vitu wao kwao havina uzito. Mkiitwa kwenda kwenye swala, wao wanachukulia ni upuuzi na mchezo. Min alladhina utul kitaba min qablikum, hawa ni katika watu waliopewa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Wakristo, walkufara na makafiri. Wanachukulia hata ibada nzito kama sala ni mchezo na upuuzi. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu watu hawa hawana akili. Akili za watu wengi hazifahamu maneno haya ya kusema hawa watu makafiri hawana akili. Sema hawana akili, mbona wanavumbua mambo makubwa makubwa, makompyuta, masatellite na hivi? Wewe ndo unaona akili hiyo, kiumbe kupingana na muumba wake. Hawa hawana akili, wanaona dunia ndo kila kitu, hawaamini chochote katika mambo yajayo. Sasa akili hiyo iko wapi? Wanaambiwa mkicheza hapa, mkipoteza taimu yenu, baada ya kuondoka hapa ni msago tu moja kwa moja. Wao hawaelewi, wanajitengenezea mazingira ya kwenda kwenye adhabu. Ndo akili hiyo. Na nani mwenye ujasiri wa kwenda kustahamili kukaa motoni? Kwa hiyo hawa ni kwa sababu hawatumii akili zao vizuri, wanaona dunia ndo kila kitu, akhera hawaiangalii kwa uzito wake. Kwa hiyo nyinyi mnaoangalia uzito wa akhera, msikubali kuburuzwa na hawa. Hawa akili zao zinaishia hapa hapa tu kwenye maslahi ya dunia. Qul, sema ewe Mtume, waambie hawa watu wa kitabu, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna, kwani lipo tulilowakosea? Kuna kosa lililofanyika na sisi tulilowakosea nyinyi? Illa an amanna billahi, kama sikumuamini Allah peke yake. Kosa letu sisi kubwa kumwamini Allah ambaye nyinyi mmemkataa. Kwa hiyo nyinyi madamu mmemkataa, mnataka na sisi tumkatae. Sisi tunamkubali. Hal tanqimuna minna, kuna kosa mliloligundua kutoka kwetu tulilowakosea nyinyi? Illa an amanna billahi, isipokuwa kumwamini Allah, wama unzila ilaina, na tunaamini kitabu tulichoteremshiwa. Tunaiamini Qur'ani na tunayathamini maagizo yake, na hichi kitu ndo ambacho nyinyi kinawakera. Wama unzila min qablu, tunaamini na maagizo ya vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani ambayo nyinyi pia mmeyaharibu, sisi tunayaamini. Kwa hiyo hapo tu ndo tunapokosana, tunachoamini sisi nyinyi hamna imani nacho. Wa anna aktharakum fasiqun, na wengi wenu nyinyi watu wa kitabu mbele ya Allah ni waasi, hamkubaliani naye. Kwa hiyo tunachokosana watu wa kitabu na wenye imani ni hapo kwamba wao waliyakataa baadhi ya mambo, wanataka na nyinyi muyakatae pia, na wakati vigezo vya imani havilikubali hilo. Afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, hivyo nyinyi mna tabia ya kuamini baadhi ya maagizo ya kitabu na mnayakataa mengine. Sasa muumini anafahamu, fama jazau man yafalu dhalika minkum, hakuna malipo ya atakayefanya kosa hili katika nyinyi, illa khizyun fil hayati dunia, isipokuwa malipo yake ni kufedheheshwa katika maisha ya dunia.
Kwa hiyo tunaondokea hapo kwenye aya ya 57. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba, msiwachukue, msiwafanye wale walioifanya dini yenu ni upuuzi na mchezo. Yani la tattakhidhu a'da Allahi, msiwafanye maadui wa Allah, alladhina yaskharuna min dinikum wa yahziun, msiwafanye maadui wa Allah ambao wanaikejeli dini yenu na wanaifanyia istihzai, hawaipi dini uzito wake stahiki. Ni watu kama nyinyi mnaishi pamoja duniani, lakini lazima mjue tofauti ya imani na kufru. Lazima mtofautishe kati ya mu'min na kafir. Sasa kama nyinyi ni waumini kweli, hawa walioikana imani msiwafanye vipenzi. La tattakhidhu a'da Allahi, msiwafanye maadui wa Allah, alladhina yaskharuna min dinikum wa yahziun, ambao wanaifanyia dharau dini yenu na wanaikejeli, wanaifanyia istihzai. Min alladhina utul kitaba min qablikum, hawa ni katika waliopewa kitabu kabla yenu, wasomaji wa Taurati na Injili. Walkufara, na wale wanaokataa hata hiyo Taurati na Injili na Qur'ani hawaikubali. Hawa wote msiwafanye auliaa, msiwafanye mawali, msiwape mapenzi ya nyoyo zenu na mkawatii kwenye maagizo yao, maelekezo yao, ushauri wao. Bimaana msiwakinai kama ni viongozi. Hawa sio viongozi, hawa wapotoshaji tu. Min haulai almustahziin alyahudi wan nasara wasairi alkafara, katika jumla wenye kuifanyia dini istihzai ni Mayahudi, Wakristo na makafiri wengineo. Nyinyi kama waumini, la tattakhidhuhum awliya lakum, msiwafanye ni vipenzi kwenu, msiwape ujuu, msiwaweke juu mkasema wanafaa kutuelekeza, kutuongoza. Nyinyi dini yenu imejitosheleza, imekamilika, hamuhitaji kukopa wala kuwazima mambo kutoka kwenye mifumo mingine. Jiongozeni wenyewe kwa hivi mlivyopewa kutoka kwa Mola wenu, kama aya tulizopita hapo nyuma alizoambiwa Mtume, wa anzalna alayka alkitaba bilhaqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allahu wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqi likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida ila akhiri al-aya. Kama waumini, msiwafanye makafiri wa kitabu na makafiri wasio kitabu wakawa wako juu yenu. Nyinyi mjiongoze, mna muongozo sahihi na umekamilika. Tuwadunahum wa tuhibbunahum, msiwaweke juu mkawa mnawapenda. Tuwaduna kutokana na neno mawada, mapenzi ya ndani kabisa. Watuhibbunahum ni kutokana na neno mahaba, yote tunatafsiri mapenzi. Msiwape mapenzi yenu ya moyoni kiasi kwamba mkakinai hawa watatuongoza. Watakuongozeni kwenye lipi? Na wao washapotea. Munawapenda, wahum a'da'u lakum, hali ya kuwa wao ni maadui kwenu. Kwenye Suratul Mumtahina Allah amesema in yathqafukum, hawa watu wakikumilikini kwenye utawala, wakawa wao ndo wako juu wanaongoza na nyinyi ndo waongozwaji, wakawa wao wanatawala na nyinyi ndo watawaliwa. Yakunu lakum a'daa, hamna tija mtakayoipata zaidi ya kuwa watakufanyieni uadui. Yakunu lakum a'daa, watakuwa kwenu nyinyi ni maadui tu, watakubaneni, watakukomoeni. Watu wa dini hii bwana wakorofi, watu wa dini hii bwana makhabithi, Hawa wasipewe hichi, hawa wasipewe fursa hii. Hichi ndo kitakachotokea. Mtabanwa kielimu, kiuchumi, kiutamaduni na kila kitu. Na si hivyo tu, wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, wakiwa wao wako juu wanapawa kwenu, watakunyoosheeni mikono yao na ndimi zao kwa uovu. Yabsutu ilaikum, watakunyoosheeni aidiyahum, mikono yao, wa alsinatahum, na ndimi zao, bisui, kwa uovu. Kunyoosha mkono kwa uovu, bidharbi walqatli, watapiga wataua. Wako juu, wanapawa, wamejipanga vizuri, hawashtakiwi na mtu, malalamiko yenu hayasikilizwi, na wao ndo mmewapa nguvu. Kwa hiyo wakiwa na nguvu watatumia hiyo nguvu dhidi yenu, watakunyosheeni mikono yao kwa uovu, bidharbi walqatli, pakupiga watapiga, pakuua wataua, na halafu isiwe chochote, mtauawa bure. Wa alsinatahum, na watakunyosheeni ndimi zao, bisabi washatmi, watakutukaneni na watakushutumuni, yani kusingiziwa mambo hamnayo. Kwa hiyo msiwape umbele, umbele chukueni wenyewe kama waumini. Faman ittakhadha dinakum sukhriya, mtu yoyote anayechukulia dini yenu kejeli akaidharau, la yasihu lakum an tusaddiquhu, si sahihi kwenu nyinyi waumini kumsadiki kwenye anayoyasema. Yule anayedharau dini yenu, la yasihu lakum, haiwi sahihi kwenu, an tusadiquhu, kumfanya rafiki. Nasema huyu lana sadiqun, ni mkweli, rafiki, mwandani. Au tuwaluhu, au kumpa ujuu, mkasema anafaa tuongoze. Si sahihi kwa waumini kuburuzwa na hawa watu. Bali yajibu an tubghiduhu, ni wajibu kwenu kuwachukia, watuaduhu, na kutokuwa pamoja nao. Kama waumini wameambiwa, waumini hao waliokuwa pamoja na Mtume, ijapokuwa kwenye makafiri kuna ndugu zao, kuna wazee wao, kuna vipenzi vyao, kuna nani, haiwi sahihi wakati wao wana muongozaji wa kweli, wana na kitabu cha muongozo, wakahusudu kuongozwa na watu wa aina hii. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na enyi waumini mcheni Allah kama nyinyi ni waumini kweli. Ina maana ukifanya maskhara yako ya kuwatawalisha hawa na huku unajidai imani, we imani yako ina mushkil kidogo. Kama ni muumini kweli, basi wewe fata imani yako, achana na hawa watu. Ittaqullaha, mcheni Allah, yani ogopeni kurudi kwa Allah akiwa akakasirika na nyinyi. Fi muwalati alkufari, mcheni Allah kwa kutahadhari kutawaliwa na makafiri, walfujari, na watu waovu. Maana wakati mwingine hata Muislamu naye anakuwa fajir, muovu. Kwa hiyo usipelekeshwe, usiburuzwe na mtu ambaye kwenye dini yake hayuko serious. In kuntum mu'minina haqa, lakini msifanye hivyo ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Kama imani yenu na nyinyi wenyewe hamna thamani nayo basi, lakini kama ni waumini kweli, achaneni na hawa jamaa, ongozikeni kwa muongozo wa dini na imani yenu. Thumma bayyana ta'ala, halafu akabainisha Allah mtukufu janiban min istihzaihim, amezungumzia Allah upande mmoja sehemu ya istihzai yao, sehemu ambayo makafiri wanaifanyia kejeli. Faqala, akasema Allah, wa idha nadaitum ila salati, nyinyi sala kwenu ni jambo lenye kipaumbele namba moja, lakini mnapolinganiwa kwenda kwenye swala, ikisomwa adhana mkaitwa kwenye swala, ittakhadhuha huzuwan wa laiba, nyinyi hili jambo mmeambiwa mlipe umuhimu wa kwanza, wao wanalichukulia ni upuuzi na mchezo, wanacheka kwa dharau.
Wakisikia wito mnaitwa kwenda kwenye swala, hawajui thamani ya swala. Sasa nyinyi hawa ndo mnawapa umbele, huyu ndo anakuwa bosi wako. Umesikia adhana, ukitoka ukirudi mkali. Chagua moja bwana, kama unataka kazi au unataka swala yako. Wakati wa kazi usifanye mchezo bwana, usivekete office kwa mambo ya kipuuzi. Anakuambia upuuzi kwenda kusali. Kwa hiyo na wewe kwa sababu unalinda kitumbua chako kisijeingia mchanga, nasema sawa boss, it's the last straw, sitofanya tena. Unabaki kazini, adhana zote zinapigwa, unachapa kazi. Hapo ndo unakuwa wewe mfanyakazi mzuri. Hajui thamani ya hichi unachoenda kukifanya, alafu wewe ndo unamheshimu, unamtii, unachukua maagizo yake. Idha adhantum ila salati wada'utum ilaiha, mnapotangaziwa kwenda kusali au unapotolewa mwito wa kuitwa kwenye sala, sakhiru minkum, wanakukejelini, wa min salatikum, na wanaikejeli hiyo sala yenu yenyewe. Yani kama mnaenda kufanya kitu cha kipuuzi cha kitoto, hakina maana yoyote. Qala fil bahri, Shekhe aliyetafsiri Qur'ani inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, kwenye aya hii kasema hivi: hasada al-yahudu rasula sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walimhusudi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina sami'u al-adhana, waliposikia adhana inasomwa. Hawaitwi wao, wao ndio washaikataa, lakini pia wanakereka wale wanaoitikia adhana. Kwa hiyo walimfanyia hasad Mtume sallallahu alayhi wasallama Mayahudi pale waliposikia adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkubwa kuliko chochote, Allah ni mkubwa kuliko kikubwa chochote. Maana yake acha chochote ulichonacho, fata aliye mkubwa zaidi. Waliokuwa wanafahamu maana ya adhana, kama yuko shambani akisikia maneno hayo, jembe analiacha pale pale, anakimbilia. Yuko dukani, hata huko Maka utakuta maduka wala hayafungwi, mtu anaweka sign tu kuwa mwenyewe hayupo, patafungwa tape, alafu mwenyewe kwanza anaenda kutekeleza wajibu wa sala. Anajua maana ya Allahu Akbar. Kama kuna vikubwa, Allah ni mkubwa kuliko chochote, acha vyote, mfate mkubwa zaidi. Wao wakajua uzito wa maneno haya na wakajua faida itakayopatikana kwa watu kuyathamini haya maneno, wakaona watengeneze propaganda ya kuwaonyesha Waislamu kuwa hichi kitu cha dharau kisichokuwa na maana yoyote. Wakalu, wakasema Mayahudi kumwambia Mtume, ibtada'ta, we Muhammad umezua hili jambo, hili halimo kabisa katika dini, hii sio sahihi. Ibtada'ta shay'an, umezua jambo, lam yakun lil anbiya'i, jambo hili manabii wote hawajafanya, wewe ndo umeleta kituko hichi, unadai na wewe nabii. Hala hiyo umelipata wapi? Maana wao si wanajiita watu wa kitabu, wanajua dini. Hasa huyu mtume walikuwa wanamtafutia kila mbinu katika propaganda wamharibie kule kukubalika kwake kwa watu. Wakamwambia Muhammad, umezua jambo, ibtada'ta shay'an, umezua jambo, lam yakun lil anbiya'i, halikuwepo kwa manabii wote waliotumwa na Allah. Famin aina laka siyaha, hii kupiga piga makelele umeipata wapi we? Mtume gani katika mitume alifanya hivi? Kasiyahi al-airi, mnapiga piga kelele kama kelele za ngamia au farasi. Fama akbahahu min sautin, sauti mbovu mbaya iliyoje, maudhi tu mnaleta mitaani. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, ndo Allah akaleta aya hii kuambiwa waumini, haya maneno ya wenye kufanya kejeli na mambo yenu ambayo ni shaairi la, msiwasikilize. Sauti gani mbovu, fanya zogo tu mitaani. Mpaka sasa tunayasikia kuna nchi nyingine hawaruhusiwi kuadhini kwa kutumia amplifier, Mnaadhini, adhinini wenyewe ndani kwa sauti ya kawaida, msikilizane wenyewe tu, msiudhi watu nje. Halafu nyinyi ndo mnawakubali watu hao, mnawapa umbele, mnawathamini. Nabaha taala, ametutanabahisha Allah mtukufu, ala anna min istihzai bisala. Nabaha taala, ametutanabahisha Allah subhanahu wa taala, ala anna man istahzaa bisalati, kwamba mtu yoyote anaifanyia sala kejeli, yambaghi alla yutakhadha waliya, kwa waumini inafaa wamkatae kuwa ni kiongozi, wasimthamini kwenye ushauri wake wowote. Bal yuhdaru wa yutradu, lakini kwenye jamii ya waumini mtu kama huyu hasikilizwi, anaachwa na mambo yake. Wewe fanya ya kwako na sisi tuache tushughulikie ya kwetu. Wa hadhihi alaya, na aya hii jaat kataukidi, imekuja kama ni kutilia mkazo lilayati qablaha, imetilia mkazo maagizo yalokuja kwenye aya ya kabla yake huko juu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Na hii ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba min alladhina utul kitaba wal kuffara awliya. Agizo ndo lile lile kama linatiliwa mkazo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hawa msiwathamini kwa sababu hawa ni watu hawana akili. Akili ya dunia yao wanayo, lakini wao hawaoni chengine chochote zaidi ya dunia. Nyinyi mnatakiwa muwe na dual targets, mujue thamani ya dunia yenu kwa sababu ndo mpo, na mjue thamani ya kinachojiri baada ya kuondoka hapa kwenye dunia hii. Wao kitakachofuata baada ya dunia hawana, hawaamini. Ndio maana wakaambiwa hawana akili, wanajitengenezea mazingira mabaya huko wanakokwenda, wametosheka na hichi kitu ambacho leo kesho wanakiacha. Hawajatumia akili zao vizuri. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hawa hampaswi kuwafuata kwa sababu munaagizwa hivyo, kwa sababu hawa ni watu ambao hawana akili. Sasa nyinyi mtaongozwaje na watu wasio akili? Wakipotea na nyinyi mnapotea, wakikuongozeni mnaenda kubaya. Dhalika alfi'lu minhum, hichi kitendo wanachokifanya hawa watu wa kitabu na makafiri, bisababin, ni kwa sababu annahum fajara, hawa ni watu waovu, la yaqiluna hikmata salati, hawajui hikma ya kusali. Nyinyi waumini mmefahamishwa, mnafahamu hikma ya sala. Hawa wao ni watu waovu, hawajui hikma ya sala wala hawajui heshima ya huyo Mola wao ambaye waumini wanasali kwa ajili yake. Wala yudirikuna ghayataha, hawajui lengo la sala hawa watu. Fi tathiri nufusi, katika kuzitaharisha nafsi za wenye kusali. Maana Mtume kaambiwa utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi salah, soma Muhammad maagizo uliofunuliwa katika kitabu, wahai ulioteremshiwa kwenye kitabu, wa aqimi salah, nasimamisha sala we na watu wako. Inna salata, hakika ya hii sala, tanha anil fahshai wal munkar, ikiswaliwa ipasavyo na wenye kusali inarekebisha jamii, inakataza machafu na maovu yote, inaweka watu kwenye maadili mema. Wao makafiri hawajui thamani ya sala, nyinyi waumini ndo mnajua thamani ya sala, jinsi inavyosafisha nafsi. Wanafal aqlu anhum, Allah amesema hawana akili, likaunihim, kwa kule kuwa kwao, lam yantafi'u bihi fi umuri din, akili wanazo lakini hawanufaiki nazo akili zao kwenye mambo ya dini. Wa in kana lahum uqulun yudrikuna biha masaliha dunia, japokuwa wanazo akili za kujua maslahi yao ya dunia. Dunia ndo wanajua kitu pekee, zaidi ya dunia hawaoni kitu tena.
Kwa hiyo hii si akili salama ya mtu. Anajua kaumbwa, kakaa tumboni kwa mama kwa muda maalum, halafu katoka. Baada ya kutoka tumboni kwa mama unakuja juu ya ardhi, unakaa kwa muda maalum, ukisha unaondoka. Ukiondoka hapa kuna safari inakwenda, inahitaji matayarisho. Matayarisho ya huko yanafanywa hapa. Hapa pa kujitayarisha na mambo yanayokuja ya akhera, wao hawafanyi chochote cha akhera. Sasa ndo wana akili. Halafu na nyie mnojidai mmeamini, mnakubali kuburuzwa na hawa, na nyie ndo mtakuwa mna akili. Ndo maana ikasisitizwa, kama ni waumini kweli, hawa jamaa achaneni nao. Wakipotea na nyinyi mnawafuata, mnapotea pamoja nao. Qul, sema ewe Mtume, anaambiwa Mtume, qul ya ahla alkitabi, waambie enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna, kwani kuna ambalo ni kosa tumelifanya sisi kukukoseeni nyinyi? Kuna kosa lolote mliloliona kwetu tumekufanyieni? Uadui uliopo baina yenu na sisi ni kwa kosa gani? Illa an amanna billahi, kama sikumwamini Allah peke yake, wama unzila ilaina wama unzila min qablu, na tunayaamini maelezo tulioteremshiwa kwenye kitabu chetu, pia tunayaamini maelezo yaliyoteremshwa kwenye vitabu vilivyokuja kabla. Kama nyinyi mmeiharibu Taurati hamkuisikiliza, sisi Taurati tunaikubali. Kama mmeipoteza Injili hamkuitunza, sisi Injili tunaikubali. Kama hamuitaki na Qur'ani, sisi tunaikubali Qur'ani. Sasa tunatofautiana hapo, ndipo panapokosa tulilowakosea nyinyi, kwa sababu kile mlichokikataa sisi tunakithamini. Kwa hiyo Mtume ameambiwa awasomee watu wa kitabu. Qul, sema, hal tankimu, qul ya ahla alkitabi, sema enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna, kuna kosa lolote mmeliona limetoka kwetu kukukoseeni nyinyi? Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, ya ma'shara alyahudi wan nasara, enyi mayahudi na wanasara, hal taibuna alaina wa tunkiruna minna, kuna jambo lolote kwetu linawaibisha au kuna jambo lolote tunalofanya sisi linawadhuru, linawakwaza, mnalichukia? Yani lipi baya ambalo ninyi mnatuchukia kwa hilo? Ila kama si an amanna billahi, sisi tunamwamini Allah, wakati nyinyi hamkutaka kumwamini Allah ipasavyo. Wama unzila ilaina, tunaamini Qur'ani iliyoteremshwa kwetu, nyinyi mmeikataa, ndo maana tunatofautiana. Wama unzila min qablu, tunaamini vitabu vilivyoshushwa kabla ya Qur'ani. Taurati yenu si tunaiamini, Injili si tunaiamini. Nyewe wenyewe hivi vitabu vyenu mmevifanyia marekebisho, mkafuta msivyotaka, mkaongeza mlivyotaka kuongeza, japo hamkupewa ruhusa hiyo, mkarekebisha mlivyorekebisha. Sisi tunaithamini Taurati kama ilivyoteremshwa, tunaithamini Injili kama ilivyoteremshwa, na tunaithamini Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Kama tunavyo kuna pahala tumetofautiana, tunatofautiana hapo tu. Kama ni kosa, hatuna zaidi ya ila imanuna billahi, imani yetu kwa Allah ni tofauti na imani yenu nyinyi kwa Allah. Hapo tumetofautiana. Wa bima jaa bihi Rasulullah, na yale maagizo aliyopewa mtume wa Allah, aliyokuja nayo, aliyotufikishia kutoka kwa Mola wake. Nyinyi mnayakataa, sisi tunayakubali. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir kwenye aya hii amesema tafsiri yake, hal lakum alaina mat'anun, hivi nyinyi upande wetu sisi kuna tusi lolote? Kuna jambo lolote baya ambalo kwenu nyinyi ni kero au aibun, au sisi tuna aibu yoyote ambayo aibu hiyo ndio inatufanya nyinyi mtuchukie? Ila hadha, haipo aibu wala tusi wala kosa lolote, ila hadha, isipokuwa kosa ni hili moja tu. Hapa tu ndo tunatofautiana.
Wa hadha laisa biaibin, na hili jambo tunalotofautiana sisi na nyinyi si aibu ya kwamba mtuchukie kiasi hicho. Wala madhammatun, wala sio kosa la kustahiki kuumbuliwa au kutukanwa, kutolewa maanani. Fayakuna listithna munqati'an, istithna ambayo iko kwenye hiyo harfu illa munqati'an, istithna imekatika, imetegemezwa kwenye kitu kimoja. An amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ilaikum. Kosa letu kama lipo kosa, tunamwamini vizuri Allah ipasavyo na tunaamini vitabu alivyotuteremshia sisi na alivyoteremsha kwenu, Qur'ani, Taurati na Injili. Wa anna aktharakum fasiqun, na mnatuchukia kwa sababu wengi wenu nyinyi watu wa kitabu hamkunyoka, ni waasi. Amri halali za Allah mnazichukia, mnazipinga. Tatizo ni hilo tu. Tunapokosana ni kwamba sisi tunamkubali Allah, tunakubali vitabu vyote alivyoteremsha kwa mitume wake, lakini nyinyi hamko hivyo. Wengi wenu nyinyi ni waasi, hamkubaliani na maagizo halali yaliyotoka kwa Allah, na wala hamuendi kwenye mwendo waliokwenda nao mitume hao mnaosema mnawakubali. Kwa hiyo Wakristo wanamshangilia Isa, Yesu, lakini wao wanakwenda kinyume na Isa alichofundisha. Mayahudi wanasema wanamkubali Musa, lakini mengi ya Musa wameyakataa, wameyatupilia mbali, wanabuni ya kwao, alafu wanadai imani. Sasa wale waliokubali mambo sahihi waliokuja nayo mitume yaliyomo kwenye vitabu, ndo wanakuwa wanakosana na watu ambao wao wameyakataa. Wa anna aktharakum fasiqun, nyinyi watu wa kitabu wengi wenu ni waasi wa Mola wenu. Yani aktharakum kharijuna an tariqi almustaqim, wengi kati yenu mmetoka kwenye njia iliyonyoka, mmeiacha, mnapita kwenye njia nyingine mbaya. Qul, sema ewe Mtume, hal unabbiukum bisharri min dhalikum min dhalik, nyinyi mnatuchukia kwa kushika yaliyotoka kwa Allah, mnatuchukia kwa sababu ya kutekeleza maagizo ya vitabu kama yalivyo. Sasa kama mnatuchukia, qul, weye Mtume waambie, hal unabbiukum bisharri min dhalika, kama hili linawakera la sisi kushikamana na haki, kumwamini Allah, kuamini vitabu vyake, hili nyinyi mnalichukia. Hal unabbiukum bisharri min dhalik, hampendi ni kujulisheni jambo baya kuliko hilo, baya zaidi ya hilo mnalolichukia kwetu, hampendi ni kujulisheni? Yani maana yake, hal ukhbirukum bima huwa sharra min hadha, sikujulisheni jambo lililobaya zaidi kuliko hili. Alladhi taibunahu alaina, jambo ambalo nyinyi ndo mnatuaibisha, ilo mnalolifanya ni aibu yetu kiasi mkatuchukia, linalowakera kwetu, sikujulisheni baya zaidi kuliko hilo. Mathubatan inda Allah, ubaya wake ni yale malipo tutakayoyakuta kwa Allah. Kama sisi tunamwamini Allah ipasavyo, tunatekeleza maamrisho yake, tunaacha makatazo yake, mnatuchukia. Je, ni kujulisheni baya zaidi kuliko hilo kwa malipo tutakayoyakuta tukirudi kwa Allah? Mathubatan inda Allah, yani thawaban wa jazaan thabitan inda Allah, malipo ya haya tunayoyafanya duniani yatakayothibiti tukirudi kwa Rahmani. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil, kwenye aya hii katafsiri hivi: wa wadaa athawab mawdhi'a al-iqab. Allah hapa kataja masubatan inda Allah. Neno masuba ni thawabu, malipo ya akhera. Kwa hiyo kuwekwa pa thawabu mahala pa iqab, mahala pa adhabu. Maana kama hawa wamekufuru, wamekosea, hawaambiwi watakuta thawabu yao. Kama vile Allah anavyotumia neno bishara mahala pa indhari.
Fabashirhum biadhabin alim, wabashirie watapata adhabu inayouma. Bishara huwa ni habari nzuri njema yenye matumaini, lakini inatumika mahala pashari. Kwa hiyo na hapa kataja mathubatan inda Allah, kaweka thawabu maudhi al-iqab, mahala pa kutaja adhabu imewekwa thawabu. Tahakuman bihim nahwa qawlihi, hiyo ni kejeli wanafanyiwa, kama Allah anavyosema fabashirhum biadhabin alim, wabashirie hawa jamaa makafiri kwamba wanafurahi kidogo leo duniani, lakini huko mbele watapata adhabu inayouma. Sasa bishara huwa ni taarifa njema, imetumika kwa watu wabaya. Kama wanavyofurahi duniani, wategemee furaha yao ya duniani, wataikutia malipo yake akhera. Wakaambiwa fabashirhum biadhabin alim, na hapo mathubatan inda Allah, malipo yenu mtakayoyakuta kwa Allah, kwa hii chuki mnayotufanyia sisi tulioshika haki mbele ya Allah, malipo hayo ya akhera, man laanahu Allah, yatapatikana kwa wale ambao Allah amewalaani. Na yoyote ambaye kaambiwa mal'un au laanahu Allahu, maana yake huyo ni katoka katika ridhaa ya Allah. Allah kachukiwa naye, hakumpenda. Kwa hiyo malipo mabaya ya mtu ambaye kaondoka duniani akarudi kwa Rahmani, man laanahu Allah, yatakwenda kwa wale watu ambao Allah amewalaani, hana radhi nao, ndo watu wa kitabu. Wa ghadiba alaihi, na malipo mabaya ya akhira yatakwenda kwa watu ambao Allah amewakasirikia. Wameondoka duniani, wakirudi kwa Mola wao watamkuta Mola wao kawakasirikia. Wajaala minhumul qiradata wal khanazira, wengineo hapa duniani amewabadilisha akawafanya ni manguruwe na makima. Qiradata ni makima, wal khanazir na manguruwe. Hao ndo watakaopata malipo mabaya. Nyie chukieni tu haki duniani, lakini malipo ya chuki yenu mbele ya Mola wenu itakuwa mabaya vile vile. Man laanahu Allahu, yani taradahu min rahmatihi. Mtu mal'un ni yule ambaye katolewa katika rehma za Allah. Allah hamrehemu, hana radhi naye. Huyu ndo ana matokeo mabaya. Chukia leo, lakini chuki yako ina malipo huko mbele, utaikuta malipo yako. Wa ghadiba alaihi, na malipo mabaya ya akhira yatapatikana na yule mtu ambaye Allah amemkasirikia. Na maghdhubu alaihim ni Mayahudi, yani sakhita alaihi bikufrihi, Allah amemkasirikia kwa sababu ya ukafiri wake. Wanhimakihi fil maasi, na kule kutopea kwake katika maasi. Baada wadhuhi ayati, baada ya aya za kitabu au za vitabu kuja zikamuelekeza maelekezo yako wazi wazi, hakukubaliana nayo mpaka kafa yuko hivyo. Huyu kwa Allah ana matokeo mabaya. Wajaala minhumul qiradata wal khanazir, na watu hawa baadhi yao Allah amewajalia kuwa ni makima na manguruwe, wamebadilishwa sura na umbo hapa hapa duniani kwa ghadhabu za Allah, wakawa kama wanyama, alafu na akhera watakwenda kukuta malipo yao. Yani wamusikha, watu watakaopata matokeo mabaya ya akhera ni wale waliobadilishwa umbo. Musikha ba'dhum qiradatan wa khanazira, baadhi yao watu hawa wa kitabu hapa hapa duniani walipewa adhabu ya kubadilishwa umbo, wakageuzwa kima na wengine wakageuzwa nguruwe. Wa abada taghut, na hawa ni watu badala ya kumwabudu Allah wanaabudu vitu wanavyotunga wenyewe. Taghut ni kitu chochote ambacho watu wanadili nacho kinyume na utaratibu wa Allah. Walichopangiwa kikaletwa kama wahai hawakitaki, wanapanga vya kwao wenyewe kwa sababu ndo wana akili zaidi. Kwa hiyo wanaabudu taghut. Tawaghiti ni vitu vinavyomtoa mtu kwenye dini halali. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa. Allah kaleta utaratibu, anataka waumini wote ishini kwa utaratibu huu. Fa amma man tagha, yoyote anayetoka kwenye utaratibu huu hakufata dini halali, Wa athara alhayata dunia, akavutiwa zaidi na maisha ya dunia yake. Kwa hiyo elimu zenu za vyuo vikuu, maazimio ya vikao vyenu vikubwa vikubwa, mipango kazi na mikakati mnayojipangia, hivyo ndo mnavyovifanyia kazi. Kitabu kina wahi, kina maelekezo, kina maamrisho na makatazo, hamtekelezi chochote. Kwa hiyo itgha ni kuacha utaratibu halali. Dini ipo, watu wanaikataa, wanajiwekea taratibu nyingine. Kwa hiyo waabada taghut, watu watakaopata matokeo mabaya ni wale ambao duniani wanaabudu. Abudu ni kuabudu ni kupay service. Kwa hiyo wanaabudu mipango isiyokuwa halali, sio ya dini ya Allah, wao ndo wanadili nayo katika maisha yao. Yani wajaala minhum, Allah amejalia katika hao watu watakaopata matokeo mabaya, man abada shaitana bitaatihi, wanamwabudu shaitani kwa kumtii, wanaabudu maagizo sio yaliyotoka kwa Allah, na yoyote ambayo hayakutoka kwa Allah yatakuwa yametoka kwa mpinzani wa Allah, na mpinzani mkuu wa Allah ni shaitani, hata akawa binadamu ni shaitani. Ulaika, watu hawa ambao wameletewa utaratibu wakaukataa, wakafuata taratibu nyingine, sharru makanan, hawa wakirudi kwa Allah wana nafasi mbaya. Ulaika, watu hawa waliopewa utaratibu wakaukataa, hawakuridhika nao, sharru makanan, wana nafasi mbaya sana wakirejea kwa Allah. Wa adallu an sawai sabil, na hawa ni watu waliopotea katika njia ya sawa. Ile njia aliyotaka Allah watu wapite, wao wameikataa, wamebuni njia za kwao nyingine, wakaona hizo nzuri zaidi, wakapita. Kwa hiyo njia ya sawa wameiacha, wakapita njia zisizokuwa za sawa. Haulai almal'unun, hawa viumbe waliolaaniwa, waliotoka katika rehema za Allah. Almausufuna bitilka alqabaihi walfadaih, waliosifiwa kwa sifa mbaya mbaya za kufedhehesha. Watu kama hao, sharru makanan fil akhirah, ni watu wenye nafasi mbaya sana huko akhira. Wa aktharu dalalan, na ni watu waliopotea mbali kutoka kwenye haki. An tariqi almustaqim, wameachana na njia iliyonyooka. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri alipotafsiri kwenye aya hii kasema, wal maana, maana ya maneno haya ya aya hii, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, ata'inin, munaotukana, mnatukana aya za kitabu halali, fi dinina, zilizokuja kuelekeza mambo kwenye dini yetu. Enyi watu wa kitabu mnaotukana mambo au maagizo halali kwenye dini yetu, alladhi huwa tauhidullah, dini halali ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Watu wote wamwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Musa kahubiri hivyo, Isa kahubiri hivyo, Muhammad kaja kuhubiri hayo hayo. Sasa nyinyi mnaokataa yale maagizo tuliyowapa mitume wetu, wa ifradihi bil ibada, na mkakataa kumpwekesha Allah kwa ibada, kwa hiyo mnaabudu vingine visivyokuwa Allah. Duna masiwahu, mmekataa kumpwekesha Allah peke yake, msimuabudu mwingine asiyekuwa yeye, mmekataa hilo. Kaifa yasturu minkum hadha, hadhi hii ya kwamba nyinyi ndo mkubalike kuongoza itapatikanaje? Inastahiki vipi? Wa antum qad wujida minkum jamia ma dhukira, hali ya kuwa nyinyi kwenu watu wa kitabu haya maovu yaliyotajwa hapa yote mnayo. Nyinyi mtamuongoza nani wakati hiyo haki mshaiacha? Maovu yote yaliyoorodheshwa hapa mnayo, halafu nyewe muongoze nani wakati wenyewe mshapotea njia ya sawa sawa? Qala al-Qurtubi, hayo yalikuwa ni maneno ya Ibn Kathiri. Qurtubi kwenye aya hii naye amesema, walamma nazalat hadhihi al-aya, zilipoteremka aya hizi au ilipoteremka aya hii, qala almuslimuna lahum, Waislamu waliwaambia watu wa kitabu. Waislamu waumini si wamegombwa wasi watawalishe hawa?
Sasa iliposhuka aya hii, Waislamu waliwaambia watu wa kitabu, ya ikhwatal qiradata wal khanazir, enyi ndugu wa makima na manguruwe. Yani kaka zenu au baba zenu huko nyuma walikuwa kima, nyinyi ndo kizazi cha hao au ndugu zao. Ya ikhwatal qiradati wal khanazir, enyi ndugu wa makima na manguruwe. Fanakasu ruusahum, walipoitwa hivyo watu wa kitabu wakatikisa vichwa vyao kwa hasira, hawakupenda kuitwa hivyo. Iftidahan, kwa kuona fedheha, kwa sababu historia hii hata kwenye vitabu vyao zimo matukio yaliyotokea kwa watu wao walipoasi na adhabu walizopewa zimo kwenye vitabu vilivyopita. Kwa hiyo wakaona Waislamu wamewafedhehesha. Wafihim yaqulu shair, kuhusiana na watu wa kitabu na tukio la kushuka aya hii, kuna mshairi kasema maneno, falanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwashukie Mayahudi. Innal yahuda ikhwatul alqurudi, hawa Mayahudi ni ndugu wa makima. Qirdun ni kima, qiradata kima wengi, kama vile alkafarata makafiri, qiradata makima. Kwa hiyo kuna mshairi kaandika shairi lake, kuna ubeti mmoja kasema hivi, falanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwashukie Mayahudi. Innal yahuda ikhwatul qurudi, hawa Mayahudi ni ndugu wa makima. Wa idha jaukum qalu amanna. Tunaendelea na aya zetu. Allah anawaambia waumini, hawa watu msiwafatefate, achaneni nao. Wa idha jaukum, watu wa kitabu wakija kwenu wakichanganyika na nyinyi, qalu amanna, husema tumeamini. Aya za kitabu chenu zimenyoka, zinakubaliana na kitabu chetu, mko sawa. Mkikutana nao uso kwa uso, wanasema wameamini. Adhamiru yaudu ila almunafiqin min alyahudi, dhamiri inarudi kwa wale wanafiki wa Kiyahudi. Kama kwenye Waarabu kulivyokuwa na wanafiki, na kwenye Mayahudi kulikuwa kuna wanafiki vile vile. Wanajidai ukikutana nao wameamini, lakini wakiwachemba wanapanga mipango mikakati yao. Kwa hiyo wanakuwa mbele yenu wanakiri imani, wanasema tumekubaliana na aya. Yani idha jaukum, Mayahudi wakija kwenu Waislamu, adhharu lislama, wanadhihirisha Uislamu, wanasema dini yetu, dini yenu na dini yenu ni moja, kitabu chenu na kitabu chetu hakipingani, viko sawa tu. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini wakiingia hapo kwenye vikao vyenu wanaingia na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka kama walivyoingia, hawakubadilika chochote. Inawezekana wakatoka walikotoka wakaja kwa Mtume msikitini, wakaungama kwamba unachosema sahihi, tunakubaliana nacho, lakini wanakuja tu kufanya inspection, watafute sehemu ya kufanya propaganda, wafanye maudhi tu. Kwa hiyo wakija kwenu wanasema wameamini, lakini wakiingia kwenye hicho kikao chenu wanaingia nyoyoni mwao ni makafiri, na wakitoka wanatoka makafiri vivyo hivyo, hawajachenji hata kidogo. Yani wa idha jaukum, anasema Shekhe, adhamiru yaudu ila almunafiqina min alyahudi, dhamiri wakikujieni inarudi kwa wale wanafiki wa Kiyahudi. Idha jaukum, wakikujieni nyinyi Waislamu, adhharu lislama, wanadhihirisha Uislamu midomoni mwao, wanatamka Uislamu. Waqad dakhalu bilkufri, lakini hapo mlipo wameingia na ukafiri wao. Wa hum qad kharaju bihi, na wakitoka wanatoka makafiri vile vile, hawajabadilika. Walhalu qad dakhalu ilaika kufaran, hali ya kuwa wamekuja kwako Muhammad, we na watu wako wamekuja kama makafiri. Wa kharaju kufaran, na wakitoka hapo wanatoka makafiri vile vile. Kwa hiyo msihadaiwe na maneno yao mdomoni, hayo maneno yanatoka mdomoni, hayatoki nyoyoni. Wanakuja hapo makafiri, Na wakiondoka wanaondoka na ukafiri wao na misimamo yao vile vile. Lam yantafi'u bima sami'u minka ya Muhammadun min alilmi, wanaweza wakaja hapo wakakaa wakakusikiliza ukasema, wakatikisa vichwa kama wameelewa, lakini lam yantafi'u bima sami'u minka, hawanufaishwi na chochote katika wanachosikia kutoka kwako. Ya Muhammadun, ewe Muhammad, min alilmi, katika elimu unayosomesha. Anaingia kama kifutundu vile, kaingia hapo katoka, kilichoingia kimeachikia hapo hapo. Kifutundu huwezi kuchotea maji hata. Kwa hiyo kaja darasani kasikia kilichosomeshwa, akitoka anatoka kama hajasikia hata neno moja. Vile vile alivyoingia anatoka vile vile. Wala najat fihim almawaidha wazawajira, hakiathiri chochote katika nyoyo zao katika mawaidha unayotoa au makemeo unayokemea, kama adhabu watakazopata wakoseaji. Makosa hayo hayo wanayo, lakini hata ukiwatangazia adhabu zake za akhera hawashtuki. Kwa hiyo anaingia na anatoka kama alivyoingia, habadiliki. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah anayajua waliokuwa wameyaficha hawa viumbe wake nyoyoni mwao. Mtu anadanganyika, sema huyu jamaa mwenzetu sana, anafuatilia vizuri darsa, yuko vizuri mashallah, mtu wa kheri huyu, hujui analolipika hapo, mwenyewe yuko kwenye mambo yake, lakini Allah anayajua yale ambayo wanayaficha nyoyoni mwao. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, yani wallahu a'lamu min kufrihim wa nifaqihim, Allah ni mwenye kujua zaidi ukafiri wao na unafiki wao. Wa fihi wa'idun shadidun lahum, lugha hii Allah aliyoitumia ni makemeo makali kwao watu kama hao. Watara kathiran minhum, na utawaona wengi katika watu wa aina hii, yusari'una fil ithmi wal udwani, maisha yao ya kawaida wanafanya kwa wingi mambo ya uadui na matendo ya dhambi. Watara kathiran minhum, utawaona wengi katika watu hawa wa kitabu, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanafanya kwa wingi, kwa fujo, matendo ya dhambi na uadui baina ya watu, yani wanachochea hasa uadui, na Uislamu hautaki hivyo. Watara kathiran min alyahudi, utawaona wengi katika Mayahudi, yusabiquna fil maasi wadhulmi, wanashindana hasa katika kufanya maasi, nani anafanya zaidi, na katika kufanya dhulma, nani atadhulumu zaidi kuwadhulumu wengine. Kama kuna mashindano kwao kufanya vitu hivi, maasi na dhulma. Wa aklihim suhta, pia wanashindana katika kula vitu vya haramu vya kudhulumu. Wanakula sana haramu, anakula mtu vyake na visivyokuwa vyake, vya halali yake na visivyokuwa halali. Wanasema wana kitabu, wana dini, lakini wanafanya mambo ya ovyo ovyo katika ardhi hii. Zote ni sifa zao mbaya hizi, Allah anawasifia. Watara kathiran minhum, utawaona wengi katika watu wa kitabu, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanafanya kwa kasi kama wanashindana mambo ya dhambi na kutendeana uadui. Wa aklihim suht, na wanashindana katika kula vitu vya haramu, yani aklihimul haram, wanakula haramu. Hajali mtu hichi halali yangu si halali yangu, yeye anachojali nipate kula tu, niongeze tu kwenye mfuko wangu, japo hakistahiki. Watu wa kitabu ndo dasturi zao hizi. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno wanayoyafanya. Haya ni mambo mabaya mno. Bisa amaluhumul qabiha, ni mbaya sana amali zao hizi mbovu. Tilka al-akhlaqu shania, kuwa katika tabia zao kuna mambo kama haya maovu. Hawa ni watu wabaya. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru, kwa nini kwenye dini yao wako wana wachuoni, walezi wa kiroho, watu wenye ilmu ya dini, Mbona hawa wakatazi wenzao kufanya vitu kama hivi, na wao kitabu wanacho na wanasema mtume wao wanamkubali. Kwa hiyo mtume wao karuhusu waishi kama hivi wanavyoishi. Kama wana dini kweli na wanacho kitabu, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini hawakatazwi na viongozi wao wa dini na wale wanawachuoni wenye elimu katika wao? Hal la yasjaruhum ulamauhum wa ahbaruhum, kwa nini hawakemewi maovu wanayoyafanya na wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? Kwa nini hawawakatazi kama wana dini kweli? An qawlihimul ithma wa aklihimus suht, mbona hawawakatazi kusema maneno mabaya ya dhambi na kula haramu, kudhulumu dhulumu? Kama wana dini, mbona hivi vitu vibaya hawakatazani? Waumini ndo wanakatazana hii haramu, anachunga mtu anaogopa haramu, lakini kwa hawa jamaa hakuna hiyo kitu. Kila kinachowezekana wao wanafanya tu. Yani maana yake laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini hawakatazwi na wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? An qawlihimul ithma wa aklihim suht, kuhusu kula kwao, kusema kwao maneno ya dhambi na kula vilivyokuwa sio halali yao. Anil maasi wal athami wa akli alharam, kwa nini hawakatazwi kufanya maasi, matendo ya dhambi na kula haramu? Kama dini yao ni sahihi, mbona viongozi wao wa dini na wataalamu wao wasomi, mbona hawawakatazi makosa kama haya? Labisa ma kanu yasnaun, kwa ujumla wao wote wasomi na wajinga wanayoyafanya ni mabaya mno. Labisa ni mabaya mno, ma kanu yasnaun, wanayoyafanya katika dunia hii. Nyie mnawapa kipaumbele, mnawaona wameendelea wastaarabu. Allah ndo maana akakataza hawa watu siwo, achaneni nao, kaeni kwenye istikama, dini yenu imekamilika, hamuhitaji kuwazima chochote kwa watu wengine, kama tulivyotokea huko mwanzo katika aya 3, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, kuanzia leo makafiri weshakata tamaa na kuiweza kuibomoa dini yenu, wanajua hawaiwezi tena. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope watu, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, kuanzia leo dini yenu nimekukamilishieni. Wa atmamtu alaikum ni'mati, nimetimiza kwenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, nitaridhika na nyinyi endapo mtakubali kuwa Uislamu ndo dini yenu, ndo mwenendo wenu wa maisha. Na nyinyi mkiuchukia Uislamu mkaona haujatosha, Allah hayuko radhi na nyinyi. Wa raditu lakum alislama dina, nitaridhishwa na nyinyi mkikinai kwamba Uislamu ndo mwenendo wenu wa maisha. Sasa msiuharibu huo mwenendo, mufate utaratibu, kaeni kwenye dini. Labisa ma kanu yasnaun, hawa watu wa kitabu Allah anamalizia kusema ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Bisa sani'ihim dhalik, ni vibaya mno wanavyotenda, vitendo wavitendavyo ni vibaya mno. Tarkihimun nahi, kule kuwa wanawachuoni wanao lakini wakaacha kukataza wenzao, kule kuwa wako wanaojua hawawakatazi wenzao ni jambo baya pekee. Tarkuhumun nahi, kule kuacha kwao kukataza. Anirtikabi maharimillahi, wanaacha kuwakataza wenzao kuyafanya mambo ambayo Allah amekataza yafanywe, wanafanya ya haramu. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, ma fil Qur'ani ayatun ashaddu tawbiha min hadhihi al-aya, hakuna aya yenye kuwabeza watu katika Qur'ani iliyoizidi aya hii. Yani ala alulama, hii inawazungumza wale wasomi wenyewe maulama. Yani alim ndo anakuwa yeye ndo kioo au ndo taa ya kuangazia watu, halafu yeye lile la kuamrisha haamrishi na lile la kulikataza hakatazi. Pakukataza ananyamaza kimya, pakuamrisha ananyamaza kimya, anawaacha watu waende kama hawana muongozo wowote. Ni jambo ovu mno. Jamii na watu wenye uwezo wa kielimu, alafu elimu walionayo haiwanufaishi watu wanaohitaji.
Waqala Abu Hayani, mwanachuoni mwingine Abu Hayani amesema, tadhammanat hadhihi alaya tawbihu alulama, aya hii maudhui yake kubwa ni kuwabeza wanawachuoni, wanawachuoni waovu, hawakai katika nafasi zao, hawavai uhusika wakayafanyia kazi yale ambayo Allah amewaruzuku. Walubad, na wale wenye kuabudu ambao wanaabudu nao kiholela, hakuna performance yoyote katika ibada zao, hakuna efficiency, hawafanyi vizuri wanapoabudu. Kwa hiyo wanaabudu ovyo ovyo, na wasomi nao wako ovyo ovyo, hawasimamii vizuri majukumu ya elimu zao kwenye jamii husika. Aya hii inawaumbua sana ala kaswatihim ala sukutihim anin nahi. Aya inawaumbua wanawachuoni kwa kule kunyamaza kwao wasiyakataze yanayostahiki kukatazwa. Ala sukutihim anin nahi an maasi llahi, kule kunyamaza kwao wasiyakataze mambo ambayo yakifanywa anaasiwa Allah, ni kosa kubwa. Wa anshada Ibn Mubarak, Ibn Mubarak mmoja katika wanawachuoni, naye ameandika ubeti wake akasema, wa hal afsada dina illa almuluku, kwani wako wanaoiharibu dini kama si watawala wafalme? Yani wale walio juu wenye uwezo wenye pawa ya kuamrisha kukataza, hawayafanyi yale mambo anayotaka Allah yafanye. Wanaamrisha na wanakataza, lakini sio ya Allah, yao wao. Yeye ndio yuko juu, ana authority na power, lakini yeye mwenyewe hiyo dini kaipa likizo. Hata kama akawa ni mwanadini, dini anahisi ni kitu cha baadaye au hakimuhusu, anasimamia mambo yake mengine ambayo kwake yeye ndio vipaumbele. Kwa Ibn Mubarak amesema, wa hal yafsidu dina wa hal afsada dina illa almuluku, kwani wako wanaoiharibu dini kama si watawala au wafalme? Wa ahbaru sui, na wale wanawachuoni waovu, wa ruhbaniha, na viongozi wao wa dini. Watu wengine huwaita wakuu wa dini. Wapo watu lakini wakuu wa dini, sio kuhuisha dini. Sasa figures zipo, hawa ndo wanawachuoni wetu, hawa ndo mashehe wetu, hawa viongozi wetu, lakini wote hawa dini sio kipaumbele chao. Dini imewekwa pembeni huko pending. Kuna mitindo mingine ndo inatumika kuwaongozea watu kwa maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo vya Allah vimewekwa pembeni, watu wana vyao ndo vinavyofanya kazi. Vyao viko active, vya Allah viko passive. Imefahamika hiyo eh? Si maneno yangu ndo nimenukuu hapo. Mtaniwia radhi wale ambao mpo kazini. Kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya inayofuata kwenye darsa ijayo insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzuwan wa laiba, musiwafanye wale ambao wanaifanya dini yenu ni upuuzi na mchezo. Min alladhina utul kitaba min qablikum, katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, walkufara, na makafiri, msiwafanye nini? Aulia, msiwafanye mawali, msiwape umbele wakakuongozeni. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na kama nyinyi ni waumini kweli muogopeni Allah. Fanyeni yale ambayo Allah ataridhika, msifanye yale ya kuwaridhisha watu kwa Allah ikawa kakasirika. Wa idha nadaitum ila salati, nyinyi mnapolinganiwa kwenda kwenye swala, mkiitwa kwenye swala, ittakhadhuha huzuwan wa laiba, wito huo wao wanaufanya ni upuuzi na mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wako hivyo kwa sababu hawa ni watu ambao hawana akili, hawatumii akili zao vizuri. Wakaona siku zinaenda, umri unasogea, mimi mwenyewe nabadilika, nazeeka, Kuna siku nitakufa, nakokwenda kunahitajiwa mambo, hapa ndo pakutafutwa. Yote haya hawayajui. Anajua kukusanya pesa, akaongeza capital, akaona figa inapanda, akaitwa yeye mheshimiwa. Hayo tu yashamtosha. Akifa kaburi lake hajaliandaa baya. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wanaishi hivyo kwa sababu hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Qul ya ahlal kitabi, sema ewe Mtume, waambie enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna, kuna lolote ambalo ni kosa lililoko kwetu tumewakosea? Illa an amanna billahi, kama sikumuamini Allah, wama unzila ilaina, na tulioteremshiwa sisi tunayaamini tulioteremshiwa sisi, wama unzila min qablu, pia tunayaamini yaliyoteremshwa kabla yetu sisi. Kwa hiyo tunaamini Qur'ani yetu, tunaamini Taurati yenu, tunaamini Injili yenu kama ilivyokuja, sio kama mnavyoifanyia nyinyi marekebisho. Wa anna aktharakum fasiqun, na wengi wenu nyinyi watu wa kitabu ni wahuni tu, waasi kwa Mola wenu, hamuiheshimu dini. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, kama mnachukia tunavyofanya sisi kwenye dini, waambie ewe Mtume, sikujulishini jambo baya zaidi kuliko hilo mnalolichukia kwetu. Qul, sema ewe Mtume, hal unabbiukum bisharri min dhalika mathubatan, sikujulisheni jambo lenye malipo mabaya zaidi kuliko hilo mnalolichukia. Inda Allahi, lina malipo mabaya sana mbele ya Allah. Jambo hilo man la'anahu Allahu, ni la yule aliyelaaniwa na Allah, wa ghadiba alayhi, na yule ambaye Allah amemkasirikia, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira, na yule ambaye Allah amemjalia ni kima au nguruwe, wa abada taghuti, na wale wanaoabudu vitu visivyokuwa vya dini sahihi, vitu ambavyo kwenye dini sio sahihi ndo wanaoviabudia. Ulaika, watu wenye kufanya hivyo, sharru makana, mbele ya Allah wana nafasi mbaya mno. Wa adallu an sawai sabil, na wamepotea njia ya sawa sawa, hawakupatia, wamepotea. Wa idha jaukum, hawa watu wakikujieni, qalu amanna, wanasema tumeamini, mko sawa, tunakubaliana na nyinyi. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini wanaingia kwenye kikao chenu na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka na ukafiri wao, hawajabadilika chochote. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah anayajua walioyaficha katika nyoyo zao. Nyinyi hamuwajui, lakini Allah anayajua walioyaficha. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani, na utawaona wengi katika watu wa kitabu wana bidii kubwa ya kufanya madhambi na kutengeneza uadui. Maisha duniani yanakuwa ni uadui mtupu. Wa aklihimu suhta, na wana bidii ya kula haramu, mradi yale tu, japo si cha halali yake. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno haya wanayoyafanya. Laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini basi wale walezi wa kiroho na viongozi wao wa dini, wasomi wao, kwa nini wapo na hawa wakatazi wenzao? An qawlihimul ithma, hawa wakatazi kauli zao mbaya za dhambi. Wa aklihimus suhta, na hawa wakatazi tabia yao ya kula haramu. Wana dini wanavyosema, na wanao wasomi kwenye dini yao, na wana viongozi wanaowaongoza kwenye nyumba zao za ibada. Kwa nini hawakatazani mabaya kama wana dini? Labisa ma kanu yasnaun, ni mabaya mno ambayo wanayafanya. Tutaweka kwenye aya hiyo ya 63, aya ya 64 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.